Karim bin Salum jina langu. Mimi Zulea, naomba tukutane Mchikichini.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo.
Zulea yuko wapi? Na wewe ni nani?
Naitwa Hadija binti Salum.
Sawa. Lakini mimi sikuwa na miadi na wewe hapa. Nilikuwa na miadi ya kukutana na Zulea. Kwa nini wewe uko hapa?
Aliandika ujumbe sio Zulea. Ni mimi hapa.
Sasa kwa nini umetumia jina la Zulea?
Nimekuita hapa kukuweka wazi ili ujue jukumu lililokuleta hapa kijijini.
Unajua unanichanganya, sikuelewi. Unaniambia sijui jukumu. Sijui Hadija, sijui unanichanganya kwa kweli. Hebu nielekeze. Yaani mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi unajua.
Juma, wewe una majukumu mawili ndio yaliyokuleta hapa kijijini. Jukumu la kwanza, kuua au kuokoa. Na jukumu la pili, usikubali mtu yoyote akuweke mbali na Zulea, japo hawezi kuwa mke wako.
Hebu niambie. Unamaanisha nini?
Vitu vingine utaelewa taratibu siku zinavyozidi kwenda.
Juma, ulikuwa unaongea na nani hapa?
Sijaongea na mtu yoyote kaka.
Aha. Hujaongea na mtu yoyote sio?
Nilikuwa tunaongea mwenyewe peke yangu.
Naona kakwambia mambo mengi sana.
Mimi nilikuwa naongea tu mwenyewe peke yangu hapa, sikuwa naongea na mtu yoyote.
Sawa. Hajakwambia kama anaitwa Khadija bin Salum? Hmm? Sawa. Si unanificha mimi? Hujaongea na mtu yoyote, si ndio? Eh?
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo,
Achana na kijana wa watu. Tena kaa naye mbali kabisa. Hivi kwani hujijui kama una matatizo gani?
kiapo, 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 kiapo.
Zulea, unatamani kijiji kizima hiki wavulana wote wafe ni kwa ajili yako wewe? Hujijui kama una shida gani? Kwamba ukikaa na mvulana yeyote yule karibu naye tu, ukikaa naye anapoteza maisha.
Biba, mi sio kama sijijui, najijua sana. Yule kijana mimi ananipenda, tena ananipenda kweli. Amekuwa king'ang'anizi sana kwangu, na kila nikijitahidi kumkwepa hakwepeki. Biba, sasa mimi nitafanyaje? Hata huyo mdada alioniambia nimtumie Juma kama funguo, Mimi simjui. Na hata hapa kijijini kwetu mimi sijawahi kumuona.
Zulea, hata kutufanya sisi kama ni wajinga vile. Umeambiwa tumtumie huyo Juma kama funguo. Wakati ukikaa naye tu karibu huyo Juma mwenyewe tu anaweza akafa. Hata kujitoa ufahamu basi Zulea. Amka, amka, kumekucha, hata kusinzia basi. Ehe, haya.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo,
Zulea mwanangu, yule mdudu leo kanitokea tena, lakini hajanizuru wala nini, kanyanyua tu kichwa chake huyo kainama kaondoka zake. Lakini leo kaja kwa hasira sana,
Mama, mbona kwa kipindi hiki huyu mdudu anatokea mara kwa mara?
wala sielewi.
Tuachane na hizo mada mama. Alafu mama, kuna kijana anatokea Dar es Salaam. Kwa maelekezo yake anataka kunioa. Anadai ananipenda sana na ameshakuja hapa nyumbani mara kadhaa, ila tu hamjawahi kukutana. Jina lake anaitwa Juma.
Juma amerudi.
Ndiyo, mbona umeshtuka mama? Kwani unamfahamu huyo kijana?
Karudi. Lakini mbona karudi mapema sana? Mwanangu, mwanangu.
kiapo, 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 kiapo.
Juma, unajua kuna wakati wanaume inabidi tuongee mambo kiume. Kwa hiyo kama sisi ni wanaume, kuna wakati mambo yetu inabidi tuyafanye kiume zaidi. Na siku zote mambo ukiyafanya kiume, basi kwenye kile ambacho unakiendea kukifanya huwa kinatengenezeka heshima. Najua mchakato ambao tupo nao hapa kijijini, sasa masuala ya mashamba, lakini zaidi ni hii swala lako la mchumba wako Zulea. Hili nimelitazama, nataka tulifanye ili litupe heshima hapa kijijini. Nimekaa nimefikiria vile namna unavyokuwa na Zulea, unavyomhitaji, nimeona linaweza likakuharibia sana. Vile watu wanapita wanakuta umesimama na Zulea michikichini, umesimama na Zulea njiani, umesimama na Zulea ukutani. Watu wanaweza kukufikiria kama we ni muhuni, wanaweza kukufikiria kama we ni mharibifu tu kama waharibifu wengine. Kwa nikakaa nikafikiria, nikamwambia hapana, wewe inatakiwa uende Dar es Salaam, alafu hili swala mimi nibaki nalifuatilia namna ya kuweza kulikamilisha, kwa sababu sisi watu wazima bwana, tunajua njia za kupita, kwa sababu yule ana wazazi Sio vizuri kwamba watu wanampa taarifa mzazi wake, bwana, binti yako tumemuona amesimama na kijana fulani sehemu fulani hivi na hivi, inakuwa sio heshima. Kwa hiyo ukishaondoka sasa, mimi ndugu zake nawajua, najua wapi niingilie, wapi nitokee, ili iwe wepesi namna ya kumpata. Kwenye swala la mashamba hili halina shida, nadhani wewe mwenyewe umeona 98% nimeshalikamilisha. Kilichobaki ni shamba la Mkula tu peke yake, nalo lile habari imeshakuisha. Kwa hiyo wazo langu ili tuweze kukamilisha hii swala lako la Zulea, wewe ondoka, niachie mimi niweze kulikamilisha. Likishakuwa sawa, mimi nitakupigia simu, bwana mdogo njoo. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri sana kaka.
Sawa.
Nimekuelewa vizuri sana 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 sana. Hususan kwenye upande wa mimi na Zulea. Nimekuelewa sana. Najua mara nyingi watu wanapokuwa wanataka kuoa, wao wanakuwa private sana. Yaani wanakuwa sio watu wa kuonekana onekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa pamoja na mimi kwa kuwa upande wangu. Unajua sikutegemea kama ungelipokea kama ulivyolipokea au ungelichukulia kama unavyolichukulia kwa sasa. Mimi nitakuachia kila kitu bro. Nitakuachia budget ya shamba, nitakuachia budget ya kuhakikisha taratibu wote, siku na mshenga wanasemaga, sijui mshenga kuna nini, sijui vitu gani utafanya, mimi utaniambia utakapofikia, kwa sababu wewe ni mkubwa wangu, uko na mamlaka kuliko mimi, kwa sababu watu wanasemaga mdogo au kaka mmoja wapo asipokuwepo kwenye tukio, basi mwenzake anaweza kumwakilisha. Kwa hiyo kuna uwezekano mimi nikawa sipo na ukaniolea.
Ne, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni sahihi.
Lakini yule msichana mimi siko tayari kumkosa.
Najua. Sawa, mimi kwanza nashukuru kwa sababu unajua Juma, siku zote mwili unaongea kuliko ulimi. Hilo lipo wazi kabisa. Kwa hiyo niliona namna mwili wako unavyoongea juu ya Zulea. Niliona mwili wako unavyosema juu ya mwanamke Zulea. Na ndio maana nikasema hapa nina kila sababu ya kumsaidia ndugu yangu. Umeona? Na ndio maana nikaona hapana, wewe nenda, kwa sababu mimi najua njia zote za kupita. Tena haitachukua muda mrefu. Simu itaita, sio muda mrefu.
Sawa sawa.
Simu itaita. Kwa sababu mimi najua wewe njia ulizokuwa unapita, ulikuwa unapita njia ndefu sana. Lakini mimi najua njia ambayo mimi naweza nikakatisha yule mwanamke ikawa rahisi sana kumpata. Unielewa?
Ndio.
Ehe. Kwa issue ipo hivyo. Mimi nashukuru kwa kunielewa, nashukuru kwa kuwa muelewa. Mimi nadhani kila kitu kitenda sawa. Mashamba kila kitu kimeisha. Nadhani macho yako hayana kasoro, yameona. Ehe, yameona. Kwa hiyo kwenye hili swala la Zulea, hili limeisha hili. Hili limeisha.
Hamna shida kaka, mimi nitajiandaa hapa, basi nitafunga safari.
Sawa. Basi sawa, mi hapa sasa hapa inabidi nikuandalia hata mashirisheri manne matatu hivi ya kwenda nayo mjini. Au unasemaje?
Dar es Salaam hawajui.
Sasa wewe unatakiwa unaenda na vitu tofauti. So kila siku unaona vitu vile vile, unaenda na mashirisheri unashangaa hii nini, hii nini, hii nini.
Nitabeba nimpelekee rafiki yangu Otieno. Director wa muziki maarufu sana kule Dar es Salaam.
Otieno. Utamshangaza sana.
Haya.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo.
Sasa Bwana Juma, wewe shika. Nadhani gari itakuja sasa hivi utaondoka. Mimi ni ile ndizi nilioikata imelala pale chini, maana nikiacha pale vijana wanaweza akapita nayo.
Basi hamna shida kaka.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri, Allah akufanyie wepesi, ufike salama.
Basi sawa kaka.
Sawa.
Nashukuru sana.
Kuua au kuokoa. Na jukumu la pili, usikubali Mtu yoyote akuweke mbali na Zulea,